Karibu na hii ni sehemu ya 10 ya simulizi ya Shanga za Birthday. Katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo Ray alipokea taarifa kutoka kwa Karim ya kwamba ameshamkamata na tayari wako getini hivyo awai, na ndipo alipoamua kupanda pikipiki na alikuwa ni shamra shamra, alikuwa anapenya kwenye foleni na ndipo akawahi mpaka nyumbani. Kitendo cha kufika nyumbani tu hivi aliwakuta na Nasma pale getini, akafungua mlango na kuhakikisha kwamba anamuingiza mkewe ndani huku akipiga kelele mno. Hakika majirani wote walishangaa. Nini kiliendelea? Ungana nami katika sehemu hapa ya 10. Nitakujuza mengi na pia uwe pamoja nami mpaka sehemu ya mwisho kabisa, itakuwa ni sehemu ya 15. Mtunzi wa simulizi ni Agen Berries na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka simulizi zote mpya nzuri pamoja na hii unaipata yote kabisa ndani ya SmixApp. Hivyo ungana nami katika sehemu ya 10 ni kujuze kilichoendelea. Nasma baada ya kuwekwa ndani ya chumba kile alilia na kupiga mikelele. Nitowe, mimi sitaki kukaa hapa ndani kwako, mbwa mkubwa wewe, nifungue, alisema binti. Ray alifunga mlango na kuwahi kwenye gari. Vipi mzee, huyu demu hatuharibu vitu huko ndani kweli? Aliuliza Karim. Da, sasa nitafanyaje kaka? Hebu nishauri, aliuliza. Twende tu bana. Karim pamoja na Ray walikuwa kwenye gari na gari ilitembea kwa muda mrefu kidogo. Hii ni kwa sababu ya foleni kubwa iliyokuwa maeneo ya Sinza, Mwenge mpaka Makumbusho muda ule wa jioni. Watu walikuwa wanatoka makazini mwao. Baadaye walifika na uketi katika baa ile ile waliomkuta binti asubuhi. Halafu walianza kunywa huku pongezi zikiendelea. Wakiwa pale pale ndipo alipopiga simu mzee Mkanje ambaye alikuwa baba mwenye nyumba aliyemkamata Rose jana yake. Mzee wangu, shikamoo. Maraba, uko wapi? VNB pub hapa, alisema. Okay, tuonane kwa baa hapa. Saa ngapi? Sasa hivi kuna mchongo mmoja hapa. Sawa mzee wangu, sema Ray na kutoa simu sikioni. Nani huyo? Karimu aliuliza. Mkanje, ngoja nimcheki hapo nyuma chapo, alisema Ray. Poa, si unarudi hivi? Aliuliza. Ya, dakika chache tu. Ray aliinuka akiwa ameshikilia maji ya Kilimanjaro mkononi, halafu akatembea mpaka kona ba ambapo alimkuta mzee yule akilewa. Walisalimiana halafu akaketi na kuanza kupiga story. Mzee alikuwa akilaumu sana kuhusiana na jinsi ambavyo jamaa ameamua kuchukua maamuzi ya kuondoka pale nyumbani kwake. Hata hivyo, wakati wanaongea hivyo, upande wa Karim naye alikuwa ameshamuita Fina na alikuwa ameketi katika baa ile ya VNB huku wakipata pombe kwa pamoja. Karim, mbona hujanitafuta leo? Nilikuwa busy sana. Vipi? Safi tu. Ulikuwa busy na nini? Unajua mke wa Ray amepandwa na kichaa. Yaani tumemtafuta muda mrefu sana. Yaani hapa mjini leo da nimeteseka mno yani. Amepandwa na kichaa? Aliuliza binti kwa mshangao huku akichota umbea taratibu. Ya, makubwa, alisema mtu wa kike kwa furaha yenye mshangao ndani yake. Hapo alikuwa ameshapata umbea wa kumwambia rafiki yake. Vipi Rosie, yupo kituoni bado? Hapana, alitoka asubuhi. Okay, alisema Karim. Wakati wanaongea hayo yote, mzee Kanje alikuwa anampoza Ray. Bwana, yule binti kachukuliwa kwa mzamana na nimekabidhiwa hela yako ya TV, alisema mzee. Ah, nani kamtoa? Aliuliza. Sijafahamu ila nasikia ni bosi wake. Okay, sasa wamekupa shilingi ngapi? Milioni 1 ya kunipoza. Aliuliza. Ndio. Ah, hiyo inatosha kabisa mzee wangu. Ray aliongea kwa furaha sana maana alikumbuka TV yenyewe alinunua Facebook kwa 300,000 tu kipindi cha nyuma sana. Hivyo basi aliona kwamba ni faida. Sawa, wewe hapo chukua shilingi 200,000 alafu nipe 800,000 nikanunue TV nyingine kesho, alisema Ray huku akitoa simu mfukoni maana kulikuwa na SMS imeingia. Alifungua ujumbe ulikuwa ni wa Nasma na ulisema hivi: Ray mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi kunifungia ndani jamani? Tuma ujumbe Nasma. Ikabidi Ray ashangae, Nasma ana uwezo wa kutuma ujumbe? Lo. Mzee Mkanje alimpatia pesa Ray kama kichaa, aliinuka na kuzitia mfukoni alafu akaondoka baada ya kuchanganywa na ujumbe kutoka kwa binti. Alipita haraka haraka maeneo yale aliyokuwa karibu na Fina. Ray alitoa pesa kidogo na kumkabidhi Karimu. Oya, subiri, natembea chapu kuelekea home. Takucheki eh? Alisema Ray. Poa, takucheki. Mia. Ray aliondoka akiwa na pesa nyingi mfukoni, akawahi nyumbani na baada ya muda wa nusu saa hivi alifika nyumbani. Moyo ulikuwa unamdunda sana Ray.
Alikuwa haelewi kinachoendelea huko ndani na moyoni alikuwa na maswali tele kuhusiana na jinsi ambavyo angeliweza kumkuta binti. Alifungua mlango na kuchungulia ndani ya chumba, akagundua binti hayupo chumbani. Aliangalia huku na kule, akaona lile vazi la kulalia lipo kitandani. Nasma, alisema mtaalamu. Abe, aliitika akiwa bafuni binti. Vipi? Ray alizungumza huku akiwa anazama ndani na kufunga mlango ili asije akamtoroka. Hata hivyo jikoni kulikuwa na wali tayari unaendelea kuiva taratibu. Ikabidi Ray autazame ubwabwa uko fresh tu. Akajiuliza, vipi, mbona kama vile binti ana akili timamu? Kwani leo unanifungia ndani alafu unaondoka na ufunguo wakati mimi nilikuwa nimelala? Sauti ilitoka ya binti kisha akafungua mlango na kutoka bafuni. Alikuwa amejifunga taulo. Mke wangu, upo sawa? Aliuliza mtoto wa kike. Niko sawa, ila nina njaa sana mume wangu na sielewi kwa nini nimelala sana leo, alisema mtoto wa kike. Ray alibaki akiwa anamshangaa mtoto wa kike maana hakuamini kama haelewi kilichomtokea. Kweli upo sawa? Aliuliza. Niko sawa, kaniletee viungo vya mboga na samaki nipike basi, alisema mtoto wa kike. We Ray, mbona hivi lakini? Binti alimsogelea na kumkumbatia kwa nguvu, taulo likafunga akabaki mtupu na wote wakadondokea kitandani. Mwili wa binti ukawa upo wa baridi kutokana na kutoka bafuni muda sio mrefu. Mke wangu, Ray aliita akiwa bado haamini, yaani vichuchu vilivyomgusa kifuani ndo kabisa akawa amepagawa sana Ray. Nakupenda Ray, nimekumisi ila unachelewa sana nyumbani. I'm sorry, ngoja nikalete vitu kwanza vya kupika basi alisema Ray. Binti alijisogeza pembeni akalala na Ray akainuka kisha akamtazama mtoto. Alikuwa ni mweupe haswa, lakini jamaa alikuwa na wasiwasi sana juu yake kwa sababu kuna vijitabia ambavyo alikuwa havielewi kabisa. Hata hivyo Ray alisogea mlangoni. Nilete nini na nini? Aliuliza Ray. Nilete mchicha, samaki, vitunguu, nyanya, biringanya, hoho, karoti, bamia na nyanya. Na nyanya chungu Du, takumbuka hivyo vyote. Kimbia please Ray, urudi mapema. Najisikia tofauti kwenye mwili wangu, nimekumisi eti. Shua mume wangu kweli, alisema binti. Ray kwa haraka haraka alijua mtoto anataka dozi, hivyo alijua kwamba inaweza kuwa ni trick ya binti kutaka kutoroka pale ndani. Hivyo alichokifanya Ray alifunga mlango kwa nje, halafu akaenda gengeni. Alinunua kila kitu na juice na vitu vingine, halafu akarudi huku akiwa anaongea na dada Anita. Vipi Ray, nasikia kwamba umeoa halafu unanitania. Ah sister bwana, mimi na mwanamke naishi naye na soon tutafunga ndoa, alisema. Okay, kuwa makini, alisema Anita. Makini na nini? Ah, lolote linaweza kutokea. Aha, sawa. Ray kwa kifupi hakumuelewa dada Anita ana maana gani. Lakini hivyo yani hakuwa na ujanja juu ya hilo. Hata hivyo Ray alitembea mpaka nyumbani. Alipofungua mlango tu hivi kuingia ndani, mtoto wa kike alimkumbatia kwa nguvu huku akiwa analia. Ray mume wangu, mimi nimemisi, alisema na kumpa denda huku akiwa uchi bado. Mkono wake mmoja ulikuwa katika kitu ya Ray na kuipapasa. Ray aliweka mifuko mezani na kumbeba binti kitandani bila hata kufunga mlango, halafu kikapigwa kimoko. Na baada ya hapo wakaendelea kupika chakula kikaiva, wakala na kulala kabisa. Usingizi kwa Ray ilikuwa ni mbinde kwa kuwa alikuwa na wasiwasi kuhusu mkewe, lakini alisinzia kwa bahati mbaya mida ya saa 9. Alishtuka baada ya nusu saa kutazama kitandani binti hayupo. Jamaa aliogopa akashuka kitandani na kuwasha taa. Wenasma, alisema na kufungua mlango. Alipofungua mlango hivi alishuhudia geti likicheza kwa maana halikufunguliwa muda mrefu. Ray alifunga mlango na kutoka spidi akatembea mpaka nje ya geti huku anakimbia. Kitendo cha kufika mbele kidogo kwenye kituo cha bodaboda usiku ule kwa dani kawaida kupata pikipiki. Alishuhudia binti yuko juu ya pikipiki huyo, wakashika barabara ya mawasiliano. Ray naye akachukua pikipiki akaifukuzia. Baadaye alipofika kuamini kumuona binti akipanda basi la Dodoma, ikabidi amfuate huko ndani kwenye basi. Mke wangu vipi? Mimi sio mkeo. Kuna shida gani? Aliuliza. Naenda kwetu, sihitaji kuishi na wewe tena. Nasma, upo serious? Nauli unayo? Aliuliza. Tiketi hii hapa. Ray alimvuta kwa nguvu mtoto wa kike. Twende nyumbani bwana wewe. Vipi? Mbona umechanganyikiwa hivi? Na niache, mimi nimesema kwamba sikutaki. Mbona unaning'ania tu wewe mwanaume? Alisema binti kwa kufoka kweli kweli. Abiria wote wa remind. Oya, acheni basi kutusumbua mzee. Kama mwanamke hakutaki basi si uachane naye bwana. Nasma. Nasma. Ray aliita mara mbili kwa ajili ya kuhakikisha. Kwa kiburi Nasma aliinua macho kumtazama. Nini? Umeamua kuondoka?
Aliuliza. Ndiyo, sikutaki, alifoka zaidi. Okay poa, kwa heri, Ray alisema na kushuka kwenye gari akiwa na hasira kali sana, halafu akatembea mpaka nje ya stendi na kusepa mpaka geto kwa akiwa na hasira kweli kweli. Ray alipanda mpaka nyumbani kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini. Alipofika nyumbani aliketi kitandani kwenye sofa, alafu akapiga kwenye mkono wa sofa pu kwa ngumi, halafu akasonya kiume. Yaani udemu hajielewi hata kidogo yani. Aliongea peke yake mtaalamu, alafu akainuka na kuvua t-shirt ilikuwa imelowa jasho. Ray alijitupa kitandani halafu akavua suruali na kuingia bafuni. Alioga haraka haraka kwa ajili ya kwenda kazini. Alipomaliza kuoga tu alitoka akachukua nguo haraka haraka na kuvalia nguo ambazo hata hakuzipasi. Zilikuwa zimekunjamana mno. Alisonya halafu akavaa viatu na kutembea hadi mlangoni. Alitembea hadi mlangoni na alipata wazo. Acha nichukue pesa ili baadaye nikirudi basi ninunue na TV mpya. Sijui kama nitapata kali yani. Aliwaza Ray huku akisogea kwenye suruali ya jana ambayo ilikuwa na pesa nyingi sana alizokuwa amepewa kutoka kule kituo cha polisi. Kuangalia mfukoni mwa suruali hivi hapakuwa hata na noti moja. Alianza kupata wasiwasi na kuzitafuta kwa haraka haraka huku akimlaumu yule mtoto wa kike. Nasma, usije kamba pesa zangu, nitakuroga haki ya Mungu, alisema jamaa huku machozi yakimlengalenga. Hakika moyoni alikuwa haelewi imekuwaje. Usije ukawa umepata nauli hapa Nasma, tutagombana kabisa yani. Alizungumza peke yake huku akisogea na kuanza kukagua kitandani. Mara kwenye sofa alifunua hadi godoro kwa sababu ya kuchanganyikiwa, maana kiukweli alikuwa hajaweka pesa yoyote chini ya godoro. Hata hivyo alipotafuta kwa muda mrefu akajikatia tamaa na kuanza kutembea kuelekea nje huku akilaumu na kutukana. Rohoni alijitia moyo kwamba huenda akirudi atazikuta pesa zake. Hata hivyo alikimbia sana kituo cha pikipiki akapanda kuwahi kazini, maana alihisi lazima atachelewa na itakuwa ni vita kali sana kule kazini. Upande wa Rosie. Safi sana shoga, alisema akiwa anaongea na Fina kwenye simu, alafu alitazama pembeni. Alikuwa amejilaza Bwana Francis Mwaikamba ambaye alikuwa amemtoa kule Sero, na wote walikuwa uchi wa mnyama. Haitakiwi kuuliza ni nini kilikuwa kinaendelea mahala pale. Kwa hiyo sasa imekuwaje? Rosie aliuliza. Na siku amemkamata na kumfungia ndani kwa kichaa hivyo hivyo kwa sababu alikuwa anazurura ovyo ovyo. Na kuambia watashaa mwaka huu. Vipi Fina, au ni zile na zetu zimemchenjia mtoto wa kike? Sijui, ila Karimu kaniambia kwamba Ray atampeleka hospitali. Okay, alafu wewe na Karimu mbona siwaelewelewi? Shoga, yani ananitaka yule mkaka. Mimi mwenyewe nimeshampenda, sema ndo hivyo namzungusha tu ili aone mimi mtamu. Ahaha. Halo. Wote walipiga kelele. Ikiwa ni majira ya saa 6 mchana, Ray alikuwa amekiegemeza kichwa chake kwenye kiti kule kazini kwao. Mawazo yalikuwa ni mengi na ndipo simu yake ilipoita. Alipotazama alikuta ni mama yake alikuwa anapiga. Alitafakari na kuipokea ile simu, akaongea kwa busara iliyochanganyikana na huzuni kubwa kweli kweli. Shikamoo mama, alisema mtaalamu. Marhaba mwanangu, unaendeleaje? Aliuliza. Salama kabisa mama. Samahani, nimekuwa nikikufikia mara kwa mara kuhusiana na Nasma, naomba unisamehe sana mwanangu. Na leo nilikuwa katika semina imenielimisha mambo mengi kuhusu uhuru wa mtoto, na ndipo nikagundua kwamba nilikuwa nakukosea sana mwanangu. Mama siku hiyo aliongea kwa busara kubwa sana na alionyesha kama mtu mwenye kujali, lakini moyoni alikuwa ni Lucifer tayari, yaani alikuwa ni shetani. Usijali mama yangu. Sawa mwanangu, Nasma anasemaje? Maana inabidi umlete nyumbani kwa ajili ya kufuata taratibu za kufunga ndoa. Alizidi kuongea kwa busara mama huyo. Sawa mama, lakini kiukweli Ray alishindwa kuongea na kujikuta analia mno kila alipokumbuka lile tukio. Mpaka sasa sipo na Nasma mama. Yaani ametoroka na kunibia shilingi 700,000 na ameelekea zake Dodoma huko. Alisema kwa huzuni kweli kweli. 700,000? Mama aliuliza kwa mshangao na mshtuko hali ya juu sana. Ndiyo mama, na sasa nimeamini kwamba uliokuwa unaniambia ni kweli kabisa kwamba yule mwanamke ni shetani kabisa. Hakika ninajuta sana mama. Oh, ni mambo ya kawaida sana mwanangu. Pole, ila usimrudie tena kama ndo mwezi kiasi hicho yani. Yaani simtaki, simtaki, simtaki mama. Simtaki tena yule msichana. Yaani ana utoto mwingi sana yule mwanamke. Sawa basi, nitakupigia baadaye mwanangu eh. Sawa mama, niombee. Sawa.
Mama Ray alikata simu na kuiweka kifuani, akavuta pumzi ndefu ya furaha. Tayari, alisema kwa hisia, maana yeye ndiye aliyekuwa sebuleni peke yake, mume wake hakuwepo. Mama Ray aligeuza shingo akamwona Eliza ambaye alikuwa ni mfanyakazi mpya akiwa amesimama, na mama akashtuka sana. We, unafanya nini hapa? Aliuliza kwa hasira. Samahani mama, naomba hela ya kununulia sabuni. Nenda kachukua pale mezani bwana. Alifoka maana hakutaka asikie mtu yeyote maongezi yale. Hapo ndipo alipochoma. Okay. Baada ya yule house girl kuondoka, mama alipata fursa ya kumpigia Anita huku akiwa na furaha isiyo kifani. Anita, mama alisema. Abe, ishu imekubali. Yule mtu ameshamtoroka Ray amechukua 700,000. Ray anasema kwamba hajui ilipo. Ile kitu niliyoifanya imeshatiki yani. Nimemshukuru Mungu mimi. Ray hawezi niolea mfanyakazi wa ndani bwana. Ala, alisema mama kwa hasira kali kweli kweli. Kweli mama? Anita aliongea akiwa hajafurahia kile kitendo. Wameachana na pesa amemwibia? Aliuliza kwa mshangao. Aha, ndiyo. Da, kwa kweli imeuma sana hapo upande wa pesa, maana ni pesa nyingi sana 700,000. Ndo vizuri ili akome kutoka kunisikiliza. Nasema hivi atamuoa Rose kama nilivyopanga. Huyo ndo ananifaa katika dhiki. Haya mama, nimekupigia saruti. Dada Anita alisema na kukata simu. Kumbe alikuwa ashamwandalia mtu wa kuoana na mtoto wake. Haikujulikana ye na Rose walifahamiana vipi na wana mahusiano gani. Habari zilisambaa kila kona ya Mwanga, Kilimanjaro na Dar es Salaam, ambapo marafiki wa Ray baadaye waligundua kuwa mkewe amemtoroka na kumwibia pesa. Ilikuwa ni majanga juu ya majanga. Hata hivyo, sasa Ray aliamini kwamba Nasma sio mtu mzuri. Kumbe mama yake alikuwa anamchezea mchezo binti akatoroka kwa sababu alienda katika Ziwa Jekundu kwa ajili ya kuomba waachane. Nasma alienda Dodoma ikiwa ni siku moja baadaye alipanda gari ya Singida, ambapo Singida alifika salama na kupokelewa na mama yake, huku hali yake ya afya ikiwa ni nzuri kabisa, na binti alimkabidhi pesa zote mama yake wakiwa na nia ya kufungua genge. By the way, Ray hakuwa na ndoto ya kumrudia binti. Aliamua kuanza kuparangana na maisha yake kwa ajili ya kujenga vyema huku akiwa hataki mwanamke yoyote. Kwa hiyo sasa kuhusu mimba itakuwa vipi? Karimu aliuliza. Si ameamua kuondoka nayo? Labda sio mimba yangu bwana. Atalea mwenyewe na kuambia. Alicheka Karimu na kushangaa kweli kweli. Ndio hivyo man, mimi siwezi kuishi na mwanamke mwizi tena katika maisha yangu. Okay, poa boy, hebu tunywe pombe. Na huo ndo ulikuwa mwisho wa mapenzi kati ya Nasma na Raymond. Na kilichoendelea basi endelea kuwa nami tukiwa tupo katika sehemu ya 10 ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Iko hivi. Ikiwa ni miezi 6 imepita tangu Nasma aliporudi kwao Singida, maisha yake yalizidi kuchenji kila siku, maisha yalibadilika na mimba ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba binti asingeweza kufanya kazi ngumu kabisa. Hata hivyo pesa zote alizotoroka nazo hazikumsaidia chochote, maana zilishia katika kazi za familia na pia alinunua mavazi machache kwa ajili yake mwenyewe akiwa kama mjamzito. Hata hivyo alikuwa na ujauzito wa miezi 8 ambapo ilibaki siku chache tu ajifungue. Ilikuwa ni mida ya jioni saa 10 ndipo mama yake aliporudi nyumbani kutoka shambani alikokuwa amekwenda kulima. Aliweka jembe chini puu na binti alikuwa uani, yani nyuma ya nyumba, hivyo mama hakumwona, maana yeye alikuja kwa njia mbele ya nyumba akiwa amefuatana na Zuhura, wote walipauka kwa vumbi. Mama, Nasma aliita baada ya kusikia jembe limedondoka, hivyo akaita ili kudhibitisha ni yeye na sio mwizi. Mwanangu, unaendeleaje? Mama aliuliza na kufungua mlango kuingia ndani. Japo mama alimsalimia binti yake na kumuuliza anaendeleaje, lakini hakujibu. Watoto wawili wa mama na walikuwa wamejilaza kitandani fofofo. Zuhura alizunguka hadi kumwona dada yake akiwa ameinama analia kwa kwikwi. Ndipo Zuhura alipoogopa na kurudi haraka haraka akamfuata mama yake. Mama, dada analia nini? Aliuliza. Analia? Aliuliza kwa mshangao mwana mama huyo. Ndiyo, analia. Kwa haraka haraka mama alizunguka nyuma kutazama, akamkuta binti akiwa analia mwenyewe pale uani. Vipi Nasma, umepatwa na nini? Aliuliza mama kwa mshangao huku akifunga kanga na kuweka mikono kiunoni huku akimshangaa binti. Mama, binti alisema kunyoa kitenge na kufuta machozi yake kwa sababu Maumivu yalikuwa ni makali aliyokuwa anayapitia siku hiyo. Nakumbuka mbali sana, alisema. Mbali kivipi? Aliuliza mama. Sijui ni pepo gani mama ambalo linitoka kwa yule mwanaume. Alinitunza ila nishangaa nilimchukia tu ghafla, alisema binti. Mama yake aligonga makofi kwa mshangao makubwa. Nilikuuliza ile pesa uliipata wapi ukasema kwamba amekupa kutunza mimba. Lakini nashangaa hamuwasiliani, kuna tatizo gani kwani? Aliuliza mwanamke huyo. Mama, hakunipa. Nashangaa tu kwamba nilipata tamaa ghafla nikamuibia. Ukamuibia? Kwa mshangao mama aliuliza. Ndio mama, binti alisema na kuinuka, alafu akateleza na kudondoka chini. Ile mama anamwa hivi, binti alijipigisha chini na kupoteza fahamu. Aligeuza macho kama vile anakufa. Mama aliita kwa woga, lakini binti hakuitika. We Nasma, aliita tena huku akiinama na kumtazama machoni. Binti aligeuza macho kabisa. Ui jamani, mwanangu, alisema mama na kuinuka, alafu akainama tena kujaribu kumnyanyua, lakini alishindwa. Watoto wote walishtuka usingizi, na ndipo Zura alipokuja haraka haraka kutazama, akakuta mama anapiga kelele na dada yake amezimia. Imetokea nini mama? Aliuliza kwa mshangao Zura. Kwa kuchanganyikiwa, mama aliinuka na kukimbia hadi kwa majirani ili kuomba msaada, na ndipo alipompata Mauridi na kurudi na watu wengine wamsaidie. Walipofika pale uwani hivi, binti hakuwepo, ila Zura alikuwa amesimama pale akiwa amedua. Yuko wapi? Mauridi aliuliza. Nilimwacha hapa, mama alisema, alafu akamtazama Zura. Dada yako yuko wapi? Mimi sijui, amekimbia hivi mama, alisema mtoto huyo. Ina maana ameamka? Aliuliza. Ndiyo, ameamka alafu akakimbia kuelekea kwa mashambani, alisema binti yule mtoto mdogo. Mungu wangu, amekuwa nini tena huyu jamani? Mama alisema huku akikimbia kuelekea alipoambiwa na yule binti yake. Walizunguka kijiji na kijiji kumtafuta mtoto wa kike, lakini hawakumuona. Alipotelea na mama alianza kulia bila kuelewa afanyeje. Wamemroga mwanangu, eh? Nawaambia kwamba wamemroga da, alisema huku akilia sana. Jijini Arusha, mtoto mkubwa wake na Ray Anita alikuwa kwenye gari kuelekea nyumbani maji ya chai, maana alikuwa ameolewa huko miezi 4 iliyopita tangu akiwa ameolewa. Hata hivyo alifika katika geti la nyumba yao baada ya kushuka kwenye gari na kuchukua bodaboda. Alimlipa bodaboda kisha akafungua geti na kuingia ndani. Akiwa anafungua geti alisikia simu ikiita. Alitoa haraka kwenye mkoba wake na kutazama. Ray huyo anapiga. Alikumbuka nini huyu leo? Hakuna tatizo gani? Alijiuliza na kupitisha kidole akapokea, alafu akachezesha kichwa kidogo ili kuweka nywele zake sawa na kuweka simu sikioni. Hello sister, sauti ya Ray ilisikika. Vipi mdogo wangu? Uliota nimekufa nini? Mbona umenipigia simu leo? Kwamba unamaanisha nini? Namaanisha kwamba wewe kunikumbuka mpaka kuwe na tukio maalum. Hebu niambie kwanza mdogo wangu, unaendeleaje? Aliuliza. Ah, mimi sijambo sister. Nilikumisi sana. Nikasema kwamba nikupigia angalau, si unajua kwamba siku hizi sina hata kumpigia tukaongea muda mrefu, alisema Ray. Oh yes, kwamba unadhani mimi ni mtoto Ray, eh? Yaani Ray na ubisho wako wote huo ukose mtu kabisa wewe? Tangu kale katoto kaondoke? Sure sister, sina hamu ya kuona mwanamke kabisa ninakwambia. Kwa nini? Hamna. Alinitia tu hasira. Nimegundua bila yeye ndo napata mafanikio makubwa sana. Unaona sasa, nimeshanunua kiwanja na kuanza kujenga. Yaani ni raha tupu yani. Ray, hongera, lakini ina maana hauwasiliani naye kabisa yule binti? Aliuliza. Ya, siwasiliani naye. Kipindi alipoondoka aliacha simu yake hapa nyumbani, na mbaya zaidi ni kwamba sina namba ya mtu yeyote kule kwao. Oh, sorry jamani. Anita alijikuta akilengwa na machozi maana alijua kabisa chanzo cha wao kuachana ni nini. Asante sister, samahani, nilitaka kukuulizia kuhusu Kambale Investment, unawafahamu? Ya, nawajua, si wanafanya biashara ya kuuza viwanja wale? Ya, kuna kiwanja nasikia kipo hapo Mrombo hapo Arusha eh. Nataka unisaidie kuhakikisha kwamba unafuatilia ili nikinunue. Sasa nitakijua jamani, nitakupa taarifa vizuri kuhusiana nacho. Sawa. Basi upande wa Singida ni kwamba familia, ndugu na jamaa Manasma walihangaika vijiji na vijiji kuhakikisha kwamba wanampata binti, lakini kamwe hawakufanikiwa, na ilikuwa ni usiku mno, na hii hali ilimfanya mama ahuzunike sana. Hata hivyo mama alipata stress na machozi yakimtiririka kutoka katika macho ya mama huyo na kujikuta akilalamika bila kuamini kwamba Janga hilo linaikumba familia yake. Zuhura na wadogo zake walibaki nyumbani wakiwa wamelala. Wote walikuwa na njaa, na ndipo alitokea mama Msamaria kutoka jirani, aliitwa Mama Nathan, na kuwapa chakula cha usiku, huku mama yao akiwa bado anahangaika huko mitaani, tena akiwa amepagawa kweli kweli. Shemeji, Baba Shania alimuita mama na maana wote walikuwa njiani usiku huu wakimsaka binti. Abe, mama alisema huku akiwa anajifuta machozi kupitia kitenge chake. Wewe nenda nyumbani, halafu nitamleta mapema tu. Nenda kaangalia watoto kule nyumbani kwanza. Jamani shem, naogopa. Yaani Baba Shania kakako aliniachia matatizo makubwa sana katika dunia hii. Baba Shania kwa masikitiko alitazama chini kisha akasikitika na kuinua kichwa akamtazama. Samahani, naomba uende shem. Nitamtafuta mtaa wa pili nikishirikiana na wenzangu hawa. Alafu nitamleta usiku huu huu yani. Sawa shem. Naombeni msimwache mwanangu. Jamani, kumbuka yule ni mgonjwa eti. Usijali mama. Mama na aliaga pale akaondoka kuelekea nyumbani, lakini upande wa nyuma aliwaacha watu kibao wakizidi kumsaidia kumtafuta mtoto wao. Hata hivyo mama yule hakufika mbali. Baba Shania aliwakusanya wale watu waliokuwa pale na kuwaongelesha. Sasa ni hivi. Sasa hivi ni saa 6 usiku. Jamani tunafanyaje? Sio rahisi kumpata. Mimi nimechoka. Sasa tuondoke tukapumzika nyumbani kwetu. Ikifika saa 11 asubuhi nitawashuhudu tuendelee kumtafuta, sawa eh? Sawa mkuu. Wote waliitikia. Okay, alamsik, alisema mzee huyo na kuagana, na kila mmoja alikimbilia mtaani kwake kutulia. Ikiwa ni saa 1 asubuhi, Mariana ambaye ni binti aliyemsaidia Nasma kupata kazi Upareni alikuwa anaelekea mtoni kuchota maji peke yake. Alitembea kwa mwendo wa haraka haraka huku akiwa ameshika simu mkononi akiimba wimbo wa uvumilivu umenishinda kutoka kwa Keisha. Mkononi alishika ndoo tenge kwa ajili ya kata na alikuwa ameliweka shingoni. Alitembea mpaka kufika mtoni kisha akachuchumana kuchota maji. Mto ule kidogo ulikuwa umepakana na misitu misitu, yaani eneo ambalo lilikuwa na vichaka vingi sana, na pia paliogopesha maana palikuwa na kilomita 1.5 kutoka katika makazi ya watu. Baada ya kuchota maji pale aliweka ndoo chini kisha akasokota kitenge ili ajifanye kama kata, na ghafla alisikia sauti za ajabu ajabu katika kichaka. Alishtuka na kutazama lakini hakuona chochote. Haraka haraka aliinama ili achukue ndoo ya maji na ndipo aliposikia kilio na yowe la nguvu kutoka vichakani huko. Mama! Ui! Ui! Ilikuwa ni sauti ya kutisha sana ikionyesha kama mtu anabakwa. Mariana alichukua maji na kukimbia haraka haraka kuelekea kule nyumbani kwao. Alitembea mwendo haraka haraka, mara akasikia sauti za vicheko vyenye kutisha. Aliogopa na kujikuta anatetemeka mwili mzima. Akaona kama maji yanamzuia kutoka nduki, na ndipo alitupa ndoo kule na kutoka mbio kuelekea nyumbani. Alikimbia mwendo usio wa kawaida huku akipiga kelele, "Mama, nakufa!" Alikimbia haraka haraka. Akiwa ndo anapanda kilima alikutana na watu wengi sana, ambapo mmoja wao alikuwa ni Baba Shania, lakini binti alikuwa hamjui kabla, hivyo aliwapita wakaelekea kule kule alipokuwa ametoka. Baba Shania alimsimamisha. "We binti," alisema kwa nguvu, na binti alisimama kwa uoga huku akiwatazama wote, wakacheka na kumwona ni mwoga. "Vipi, kuna usalama? Mbona kama nakimbia? Umetoka wapi?" aliuliza Baba Shania. "Da, shikamoo," Maria alisema badala ya kujibu alichoulizwa yeye aliamkia. "Marahaba, vipi? Nimesikia sauti za majini huko msituni. Nimekimbia maana nilikuwa niko peke yangu." "Sasa wewe mtu umeenda kufanya nini peke yako?" Kijana mmoja aliuliza. "Nimetoka kuchota maji na hadi ndo nimeitupa ili niweze kukimbia haraka haraka." "Twende basi," Baba Shania alisema. "Mimi naogopa." Binti alikataa kata kata, alafu akaendelea na safari yake kuelekea nyumbani. Wale watu wao waliamua kuelekea msituni ili kumtafuta binti yao, wakahisi amerukwa tu na akili. Walipofika walikuta ndoo ya maji chini pamoja na kitenge. "Oya Roja, chukua hiyo kitu," alisema Baba Nathan. Kijana mmoja aliyeitwa Roja alichukua ndoo na kanga wakaenda navyo. Ghafla walisikia yowe katikati ya vichaka. Ui! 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 Walishtuka na kusita, alafu wakatazamana, maana wote ni binadamu, uoga ni lazima. Walijaribu kuchungulia kule sauti ilipotokea, lakini hawakuona chochote. Kijana mmoja aliyekuwa mdogo mdogo alichukua jiwe akajaribu kulirusha kule yowe lilipotokezea. Mara sauti ikaendelea tena. "Mama, wananiua! Ui!
Watoto wangu! Ilikuwa ni sauti yenye kushtua ambayo Baba Shani alihisi kitu, akamgeukia Baba Nathani. Hiyo sio sauti ya majini, huyo ni mtu, alisema mzee huyo, mara kicheko kikatoka. Astaghfirullah, alisema mtu huyo. Twendeni, Baba Shani alisema na kuingia msituni bila kuogopa chochote. Kwa mwendo wa kunyata na wa kimya kimya walifika karibu kabisa na kichaka hicho. Ni kichaka kilichozungukwa na miti yenye miiba ambayo walichungulia ndani, wakaona msichana akiwa amejilaza juu ya kauchafu uchafu hivi, nywele zikiwa zimetibuka, halafu amefumba macho kwa kicheka peke yake. Wewe, Baba Shani alisema, na ndipo yule binti aliposhtuka kainuka katazama. Ile wamemuona hivi wote walishtuka, maana alikuwa ni Nasma. Alipauka na jinsi alivyokuwa akionyesha kabisa kwamba amerukwa na akili. Nasma! Sauti za watu wale zilitoka kwa mshangao mkubwa baada ya kumwona tena binti akiwa pale msituni. Je, nini kiliendelea? Kama unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi SmixApp ipo mpaka mwisho kabisa. Hivyo jipatie simulizi sasa hivi ndani ya SmixApp ili uweze kuenjoy na kuburudika na simulizi na pia kuanza simulizi nyingine mpya ndani ya application ya bomba kabisa. Mimi na wewe tukutane tena katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Mimi Director Owen, mtunzi ni Agen Berries. Tukutane katika sehemu ijayo.